على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tutapitisha apendapo Mwenyezi Mungu muda wetu huu tulionao katika kupata faida juu ya wasia aliyoutoa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kwetu sisi umati wake. Na wasia huu kautoa katika siku zake za mwisho kabla ya kuiaga dunia, kiasi cha siku 73 kabla ya kuaga dunia ametamka Bwana Mtume wasia ambao tutautaja. Ndani ya wasia huu, enyi ndugu Waislamu, ametumia mjumbe wa Mwenyezi Mungu jawami'il kalim, maneno yanayoonekana ni machache sana kutamkwa mdomoni, lakini laha maanin kamauji al-bahr, maneno yenyewe yana maana kubwa mno kama mawimbi ya bahari. Na kwa vile tunaelewa sote Waislamu kwamba mtume huyu wama yantiku anil hawa, na wala hatamki kutokana na matamanio nafsi yake, anachokieleza in huwa, hakikuwa chengine illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum ambao unafunuliwa kwake yeye kutoka Mola wake. Basi kwa kuwa msemaji atakuwa ni Mwenyezi Mungu aliyempa mtume maneno hayo, Mwenyezi Mungu anasema qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Mwenyezi Mungu anasema, Muhammad sema kutangaza ukweli huu, waambie walimwengu wafahamu kinachosemwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni Qur'an al-Karim au hadithi kursi au maneno niliyokupa wewe mtume wangu, waambie watu, lau kana al-bahru, laiti kama ingelikuwa bahari ya dunia nzima, sio Indian Ocean peke yake, bali bahari ya dunia nzima, ingelikuwa bahari hii midada ni wino, likalimati rabbi, kwa ajili ya kuandikia maneno ya Mola wangu, lanafida albahru, ingelimalizika bahari, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Bahari itamalizika yote, iwe wino wa kuandikia hakuna, maana bahari ndiyo wino. Itamalizika bahari kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Tena isitoshe, sio bahari hiyo iwe ni moja tu, wala ujina bimithlihi madada, hata kama tutaleta mfano wa bahari hiyo kwa idadi isiyojulikana, iwe ni wino unaongezeka tu, unaongezeka tu, basi kila wakati wino utamalizika, bahari itamalizika, na bado maneno ya Mwenyezi Mungu yanataka maana zaidi. Hapa.
Ndipo pahala tutapoishi, hususan katika siku zetu hizi tunazokwenda nazo, siku za fadhila, siku zenye baraka nyingi, katika mwezi mtukufu, mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, mwezi huo, katika mwezi ambao ibada yake ya fardhi inakuwa ni mara 70 na ibada yake ya sunna inakuwa kama ndo fardhi yenyewe, kwa utukufu na fadhila ziliyomo ndani ya mwezi huu. Wasia huu ni wasia ambao insha Allahu taala tutakwenda nao kwa kiasi wanavyuoni walivyoogelea katika kutoa falsafa ya kuchambua wasia huu. Tutajitahidi mwezi huu, labda kama tutaweza usimalizike, sisi wasia huu tuwe tumeukamata kwa falsafa walizoeleza wanavyuoni, ili tuipate ile faida nono iliyokusudiwa katika siku hizi, siku za ajabu kabisa hizi. Hazipatikani siku katika ardhi hii ambapo ibada zote katika nguzo tano zinafanywa wakati mmoja, ila ndani ya mwezi huu. Zote, kuanzia nguzo za imani mpaka nguzo za Islamu, zote katika wakati huu zinakuwa zinatekelezwa. Lakini katika miezi mingine huwa nyingine hazitekelezeki. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani nguzo ya imani ipo, ibada ya sala itafanywa, ibada ya zaka itafanywa, ile ibada ya saumu ndiyo hiyo iliyokusudiwa ndani ya mwezi huu, na vile vile hata ibada za hija na umra, kwa kuwa si hija kamili, itakuwa ni umra, basi vile vile imeingia sehemu ya ibada za hija, yani umra. Watu wengi hivi sasa wamefahamu fadhila ziliyomo ndani ya mwezi huu, basi kila mwenye nafasi ya uwezo huwa anakwenda pahala hapo ili kupata kupiga kwa jiwe lake moja mtu analotumia. Ndege wengi anafanikiwa kuwapata kwa jiwe moja tu. Kipindi hichi tulicho nacho, tutaishi katika wasia huu mkubwa mno. Wasia wenyewe tunaopokea kutoka kwa sahaba an Abi Umama, anayetusimulia wasia huu wa Mtume ni sahaba Abu Umama, yeye anaitwa Sudai ibn Ajlan Al-Bahili radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi. Qal, amesema Abu Umama, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, mimi kwa sikio langu nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakutubu. Wapi anakutubu? Fi hajjatil wadai, katika hija ya kuaga. Baada ya hija hiyo Bwana Mtume aliishi duniani kiasi cha siku 73 akaondoka duniani. Ina maana kwanza ni wasia, walwasiyatu aqwa min al-amri, na siku zote wasia unakuwa ni jambo lenye nguvu zaidi kuliko amri. Akikuamrisha mtu ni tofauti na pale anapokwambia na kuhusia Allah Allah, fanya hivi, au na kuhusia usiwache kufanya hivi. Bwana Mtume kuna mahala mbalimbali ametumia tamko hasa usika ya fulani, kama alivyotumia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani al-Karim kwenye nafasi iliyokuwa nzito, nafasi muhimu, nafasi ya kuonesha Uislamu matukufu yake na ukweli wake. Mwenyezi Mungu hakutumia amri. Kuna baadhi ya mahala ametumia amri, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lakini Mwenyezi Mungu alipozungumza habari ya mirathi ametumia wasia, amesema yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wenu mtaowaacha baada ya kuondoka nyinyi. Jambo la kwanza, mwanamume mpeni nafasi ya kiume Lidhakari mithlu hadhi unthayain, msije mkakubali na mkayumba kwa falsafa yoyote watoitoa watu duniani wa kudai haki za wanawake, ikawa na nyinyi mtaona lakini kweli, lakini kweli tumedhulumu hapa. Hili jambo Mwenyezi Mungu anazungumza kwa wasia, yusikumullah. Na Bwana Mtume amewataja masahaba kwa majina kwamba anawapa wasia. Kwa mfano, kuna wakati Mtume kamuhusia Muadh bin Jabal, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadh. Kwanza kabla ya wasia akamwambia, ya Muadh, inni la uhibbuk, mimi nakupenda na ni wajibu wangu nikwambie kuwa nakupenda, kama sikukwambia nitakukhini. Mtu akimpenda mwenzio kwa ajili ya Allah, sheti amwambie kwamba nakupenda, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikupendi vingine. Mwendo wako mfundisha. Tizama ulipokuwa zamani, ukilewa, ukianguka, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ilikuwa mimi inaniudhi mno. Unaona hata salamu njiani ilikuwa sikutolee, unaona uso wangu ulikuwa kuchangamkia, lakini sasa umebadilika. Unamwambia mtu nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mwendo wako unakwenda nao sasa. Basi Mtume akamwambia Muadhi, mimi nakupenda na nakupenda, nakupa dalili ya mapenzi yangu. Usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadhi, la tada'anna, usiwache kabisa kabisa. Baada ya wasia anatumia nuni ya taukidi ndani ya maneno, usika ya Muadh, nakuhusia ewe Muadhi, nini nakuhusia? La tada'anna. Kwanza katumia lamu nahi ya kukataza. Baada ya lamu nahi na nyuma, baada ya wasia, nuni taukidi na shadda juu yake inafuatia. Ina maana kuna vitu vitatu vizito vimetumika ndani ya maneno ya Mtume. Usika ya Muadh la tada'anna, usiwache kabisa kabisa, usighafilike katika maisha yako. Nini asiwache Muadh? Usiwache dubura kulli salati, nyuma ya kila swala utayosali, hasa kama itakuwa ya fardhi, antakula, kusema haya maneno yafuatayo: Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ainni ala dhikrika, nisaidie mimi juu ya kukutaja wewe. Sina uwezo, siwezi kusema kwamba mimi ndo nimewazidi watu wote, kifua mbele, najitokeza mbele za watu, nimewashinda kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Nisaidie Mwenyezi Mungu, sina uwezo, nipe nguvu. Ainni ala dhikrika, nisaidie mimi juu ya kukutaja wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya uzuri wa kukuabudu wewe. Hili jambo wewe unaliomba kila ukimaliza ibada ya sala, basi katika dhikri zako pale uwe unaomba dua hii. Mtume katumia kwa wasia jambo hilo, hakutumia kwa amri, katumia kwa wasia. Kwa hivyo tunapokea kutoka kwa Abi Umama al-Bahili anasema, sami'tu Rasulullah. Unakuja wasia mzito huko. Anasema nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yahtubu, na nimemsikia si kama anazungumza na mtu mmoja wawili, hapana, amepanda mnyama, yuko juu ya mnyama, anahutubia watu, anataka wamuone na wamsikie, sauti yake iende zaidi kwamba yuko juu ya kitu. Sasa anahutubu fi hajjatil wadai, katika hija ya kuaga, akiwa katika uwanja wa Arafa au katika uwanja wa Mina katika tarehe 10 Dhulhijja au tarehe 9 Dhulhijja, moja katika siku mbili hizi alihutubia Mtume. Faqala, akasema Bwana Mtume katika wasia wake huu aliohusia umma kwa pamoja, mambo matano, mambo matano. La kwanza katika matano, Mtume kasema ittaqullaha, Waislamu mcheni Mwenyezi Mungu. Kiswahili neno ittaqullaha ni tabu kulipatia maana yake sahihi ikapatikana, labda tutakueleza falsafa yake ittaqullaha, huenda ikaeleweka zaidi vizuri kuliko kusema kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, kuliko kusema kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu. Hii ni maana fupi mno, yataka ufafanuzi mkubwa katika kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa lugha yetu tunaoifahamu, labda mtu kisema kwamba mcheni Mwenyezi Mungu huwa tunaelewa pamekusudiwa nini.
La kwanza, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. La pili katika wasia wake Mtume, wasallu khamsakum, na swalini tano zenu. Vipi kumcha Mwenyezi Mungu? Tutaeleza kwa urefu, inakuja falsafa ya wasia huo, uwe makini kabisa kupokea. Na swalini tano zenu, kitu gani tano? Tutazungumza kwa urefu, tano ni nini na vipi kuswali na kwa nini Mwenyezi Mungu akatoa amri hii ya waja wake kumwabudu kwa swala, na kwa nini ndani ya ibada ya swala kuna maneno na vitendo vya kiibada ambavyo havipatikani katika ibada nyingine, kama mambo ya kutamka takbira ya kuhirimia Allahu Akbar na qiraa, na baadaye kuinama mja katika kuonyesha udhalilifu mbele ya Mola wake kwa kurukuu, na baadaye kurejea tena pahala alipokuwa, baadaye kuporomoka kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kisha kuchukua chombo chake chenye thamani kubwa mno, uso, akauweka juu ya ardhi, akawa anagaragara pale, anasikitika pale kwa maneno maalum yenye kuonyesha unyonge wake mja na kuonyesha namna gani anamuadhimisha kumtukuza Mola aliyemuumba. Tutazungumza ibada ya sala vile vile kwa urefu. Wasia wake Mtume watatu ulikuwa wasumu shaharakum, na ufungeni mwezi wenu. Tutazungumza kwa urefu, na kwa kuwa limo hili neno wasumu shaharakum ndilo lililotupelekea tuutumie wasia huu, kwa kuwa ndani yake mna kitu cha ibada, ambapo sasa tumekabili, tunaingia ndani ya huo mwezi wenyewe. Ashahru huwa shahru Ramadhan. Kwa nini? Kwa sababu haikupokewa kabisa kwamba Mtume aliufunga mwezi kamili ila mwezi wa Ramadhani katika funga ya fardhi. Hajapatapo Mtume kufunga mwezi wowote kamili, na isipokuwa nafasi nyingine mja wa Mwenyezi Mungu anapofanya katika baadhi ya makosa ili Mwenyezi Mungu amridhie, amsamehe, ni kumpa adabu kwa kufunga miezi miwili mutawaliyati mutatabi'atani, miezi miwili iliyofuatana isikosekane hata siku moja. Ikipotea itabidi aanze mwanzo. Kama kwa mfano makosa yenyewe, mtu kula mchana katika mwezi wa Ramadhani maksudi bila ya dharura inayokubalika kisheria, huku akiwa anajua kwamba tayari mwezi umeshaingia, habari kishapata, na anajua Waislamu wanafunga, kisha kwa maksudi akawa anakula mchana, basi adabu yake ni kwamba hawezi kuilipa siku ile, hata kama atafunga mwaka mzima. Halafu akitenda tendo la ndoa, hata kama ni mkewe wa halali, mchana wa mwezi wa Ramadhani, basi adabu yake sasa ni kufunga miezi miwili mutawaliati, miezi miwili ni kufuatana. Akila kwa makusudi, hata aje ailipe namna gani siku hiyo haiwezi kuilipa. Na kama ameingilia halali yake makusudi mchana, basi adabu yake ili Mungu amsamehe ni kutiwa adabu kwa kufunga miezi miwili kamili, siku 60 kamili, bila ya kukosa hata siku moja. Au kosa jingine, mtu kwa mfano amemwambia mkewe kwa kumdhalilisha na kumdharau na kutaka kumtesa, anamwambia mimi nakuona wewe kama mgongo wa mama yangu au sawa na dada yangu wewe, baba mmoja mama mmoja nilozaliwa naye, na kuona hivyo, na yani anakusudia sasa sikutamani tena, sasa sitakushughulikia tena wewe katika ile haki iliyoko baina ya mume na mke, mimi sitakupa tena haki hiyo, na kuona sasa na mamangu mzazi ni wewe. Basi kosa hili, kama mtu atataka kuja kurejea kwenye kauli hii, aje akae naye mkewe kwa mke na mume na kumtamani na kutafuta kizazi kwa tendo maalum, basi itabidi kwanza afunge miezi miwili min qabli an yatamassa, kabla ya kumgusa mwanamke huyo. Lakini kwa kufunga mwezi kamili hajapatapo Bwana Mtume kufunga ila mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo akatumia amri hii, wasumu shaharakum, ndani ya wasia wake aliyozungumza katika Hijjatul Wadai.
Siku 73 kabla ya kuondoka duniani Mtume katamka maneno hayo, na ilhali ya kuwa funga ya Ramadhani imempitikia Mtume kwa miaka kadhaa, lakini ilipofika siku hii akatamka maneno haya, na swala inaswaliwa kila siku akatamka maneno haya, ittaqullaha wasallu khamsakum wasumu shahrakum. Na wasia wake wanne akatamka waaddu zakata amwalikum, na itekelezeni zaka ya mali zenu, safisheni mali zenu kwa kuzitolea zaka, kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia wanaohitajia, kusaidia mambo mbalimbali ya khairati. Huenda mali yako ulipoichuma iliingia nuksani, iliingia kasoro, iliingia dhulma, iliingia ghush, iliingia riba, iliingia mambo mbalimbali, basi itakase, isafishe kwa kutolea zaka. Tutazungumza insha Allahu taala nini zaka na kwa nini ikatoka amri hii katika wasia huu. Wasia wake wanne Mtume, wasia wake watano akasema wa atiu dha amrikum, na watiini wale wenye amri kwenu. Tutazungumza vile vile man haulai, ni kina nani hawa dha amri. Itakuja ufafanuzi wake kwa urefu. Mtume akamalizia maneno yake baada ya mambo matano haya, akasema sasa, kwa kuwa mimi ni mtume, mwaniamini kuwa ni mtume, sitamki kwa sababu mmetamani mwenyewe, sifanyi maskhara, nasema mkiyafanya haya, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Wa kulluna narju, na sote sisi twataraji na tunaomba kuwa Mwenyezi Mungu baada ya kutumalizia umri hapa duniani, huko tunakokwenda kwenye maisha ya baadaye, akatuingize katika pepo zake tukufu. Na ndiyo maana ukaona tunahangaika saa kama hizi, tutatega masikio saa kama hizi, tushaswali, tutafunga mwezi mzima wa Ramadhani, tunatoa zaka katika mali zetu na kutekeleza amri mbalimbali. Yote haya ni nini? Tumeamini kwamba hichi kisemacho ni ndicho kweli kabisa, hakina wasiwasi, na halafu tunayo tamaa kwamba asa Mwenyezi Mungu atatusamehe dhambi zetu, halafu akatuingize katika pepo yake. Kulluna nuridu, kila mmoja wetu sote twataka kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Alaisa kadhalik? Naam. Kila mmoja wetu anapigania na kwenda mbio. Tutaonana humu kwenye kiamu laili, watu itabidi wachukue tabu na mashaka, wengine waje walale misikitini, wawe hawaamini kulala majumbani kwamba watapitwa. Yote ni nini? Anajitahidi mtu, anakwenda mbio, anasema potelea mbali kwa kipindi hiki kisinipite na mimi vile vile. Nini maana yake? Anataraji kupata pepo ya Mola wake. Mtume kwenye wasia huu ameumalizia, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu, katika pepo ya Mola wenu. Kwa kuwa sote tunataka pepo, basi haya ndiyo mambo ya kumtia mtu peponi. Sasa tukae makini kabisa kuuchambua wasia huu bitafsil, kwa uchambuzi uliokuwa mkubwa. Hadithi hii Abi Umama al-Bahili rawahu Tirmidhi, masnadi yake ameisimulia Imamu Tirmidhi fi akhir kitabi salati, katika mwisho wa mlango wa swala kwenye kitabu chake Tirmidhi. Waqala, na baada ya kuitaja hadithi hii Tirmidhi akasema hasanun, hadithi ni nzuri katika mategemezi, sahihun, nayo ni sahihi vile vile. Katumia Bwana Mtume tamko la mwanzo ittaqullah, wacha kidogo ittaqullah, bila shaka inaeleweka wazi, japo kwa Kiswahili, mcheni Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuacha alokukatazeni na kufanya alokuamrisheni. Lakini ametumia maneno wasallu khamsakum, na salini tano zenu, katumia nambari. Maana yake hapa kwa ufupi, kwanza tunaanza kabla ya kuchambua zaidi, ay salawatul khams, yani vipindi vitano, sala tano ndo fardhi almafrudha, yaani swala tano zilizofaridhiwa. Na aliposema Wasumu shahrakum, na ufungeni mwezi wenu, kwa kuwa panapofungwa mwezi kamili ni mwezi mmoja tu, ndio ilipo amri ya Mtume hapo, na hata yeye mwenyewe hajapatapo kuonekana akiufunga mwezi wowote kamili, si Rajabu wala Shaabani wala mwingineo, ila Ramadhani peke yake ndio akifunga kamili, kwa sababu ndiyo amri, ndiyo fardhi. Miezi mingine akifunga funga siku mbili tatu, lakini katika mwezi ambao akifunga sana kuliko mingine, lakini bila kukamilisha ni Shaaban. Lakini Ramadhani ndiyo mwezi akiufunga Mtume kamili. Wasumu shahrakum, ay shahra Ramadhana, yani hapa Mtume anakusudia mwezi huu mmoja wa Ramadhani, na utimie kuwa ni mwezi. Wasia wake watano aliposema waatiu dha amrikum, na watiini wale wenye amri kwenu nyinyi. Aliposema Mtume amri hii, ai yani hawa wulata umurikum, wale wenye mamlaka kwenu nyinyi waliotawala wakachukua hatamu ya uongozi. Kwa maana kwanza ya ufupi tuikamate hiyo, hawa ni wulata umurikum. Baadaye inakuja maelezo yake kwa uchambuzi kama maulama walivyotufundisha uchambuzi huo, lakini tutakwenda kwa daraja kama ilivyopangwa vile vile, kwa kuanza na takwa mwanzo kabisa. Wa hadha alladhi awsa bihi rasul, na haya ambayo amehusia kwayo mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, huwa ahamu thimari taqwa, ndiyo mambo muhimu ya tunda au matunda ya uchaji Mwenyezi Mungu. Haya mambo ambayo Mtume kayataja kwa orodha matano yote, kwa hakika ndiyo ahamu thimari taqwa, umuhimu wa matunda ya ucha Mungu unapatikana kwenye mambo haya. Kaacha mambo mengine mbalimbali, anasema jambo la kwanza, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Na vipi mtamcha Mwenyezi Mungu? Wasallu khamsakum, salini vipindi vyenu vitano. Wasumu shahrakum, na ufungeni mwezi wenu wa Ramadhani. Wa addu zakata amwalikum, na tekelezeni zaka ya mali zenu. Wa atiu dha amrikum, na watiini wenye amri kwenu nyinyi. Mkifanya haya, mimi mtume wa Mungu naweka garantii ahadi, mje mnisute siku ya Kiyama kama haitakuwa hivyo. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo za Mola wenu. Labda uje ufanye kwa nia nyingine, labda uje ufanye kwa ria, labda uje ufanye vingine, labda uje uharibu kwamba mna athari ya ushirikina ndani yake, hapo tena masala yake mengine. Lakini kama utayafanya haya liwajhi llahi taala, hakuna hivi wala hivi isipokuwa tadkhulu jannata rabbikum. Hakadha nafaqa famu sharif, hivi ndivyo ilivyotamka kinywa kitakatifu cha Mtume wa Mwenyezi Mungu, tadkhulu jannata rabbikum. وهذا الذي أوصى به الرسول صلى الله عليه وسلم هو أهم ثمار التقوى، لأن التقوى وسباب uchamungu. Tunazungumza sasa katika wasia tunaoanza sehemu ya mwanzo ya hichi kitu uchamungu, kitu ambacho ni hazina iliyotupotea Waislamu sote hatunayo, na kama tunacho kitu cha uchamungu ni kidogo mno. Udogo wake ni aibu, ni fedheha, na mtu atatahayari hata kukizungumza, kukitaja kwamba anacho au tunacho. Ni kitu ambacho kimetupotea, ni hazina ambayo tumeikosa. Lianna taqwa kama qala an-nabii, kwa sababu ucha Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi baadhi alwasaya, katika baadhi ya nyasia zake nyingine. Nini kasema Mtume kuhusu ucha Mungu, neno takwa, katika baadhi ya wasia wake? Katika baadhi ya nyasia Bwana Mtume amesema attaqwa hiya ra'su al-amri kullihi, ucha Mungu ndiyo kichwa cha mambo yote, ndiyo kichwa cha matendo yote, ndiyo kichwa cha kila kitu. Hakuna ucha Mungu, hakuna kukubaliwa kwenye swala wala siyamu wala zaka wala chochote chengine akifanyacho mtu. Kama umekosekana ucha Mungu, basi ndani yake huwa hakuna malipo, mtu anaondoka patupu kabisa, si swala, si funga, si chochote kile. Walihadha, na kwa sababu hii Hasbul abdul aqil, itamtosha kabisa mja mwenye akili, an yakuna taqiyan, ajitahidi siku zote awe ni mcha Mungu wa kweli, hata yakuna mu'tadan, mpaka awe ni mwenye kujizoesha, azoee barabara, tilqaiyan, kupokea amri kutoka kwa Mola wake na mtume wake. Halafu baada ya hayo tanfidha ma awsana rasul, awe anatekeleza moja baada ya jingine kile ambacho ametuhusia Bwana Mtume katika nyasia mbalimbali sallallahu alayhi wasallam. Wa bihadha, na kwa kufanya hivi, sayakunu, ndipo atapokuwa huyo mja Muislamu, min kibari almuwaffaqina, ni katika miongoni mwa wakubwa waliowafikishwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya ayatakayo. Maana haya mambo ya khairati haya hawezi mtu kutoka kwamba ana kifua, yeye ni mtwana mwenye miraba minne, yeye ni mwenye maguvu, kwamba atafanya uchamungu kwa maguvu. La, sheti apewe taufiki na Mola wake akubaliwe, na asipokubaliwa wallahi atajitahidi mtu kusimama kutaka kuswali huku ardhi ikiwa inamkataa, inamwambia huku kwangu usije kabisa. Haya watu duniani wanayaona majabari na majeuri walipofanya kibri ambacho Mwenyezi Mungu mpaka ikafika wakati akawafukuza moja kwa moja katika rehema zake. Hata wanapotaka tena kuja ndani ya taa, basi huwa ardhi inawakataa na viungo vyake vyote vinakataa kwamba sitaki. Na yaumul qiyama vitakataa viungo vile vile, na ardhi itakataa kwamba huku usije, uso wako usiweke juu yangu mimi, uliambiwa zamani wewe ufanye hivi. Qur'ani inatuwekea wazi habari hii. Mwenyezi Mungu anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mwenyezi Mungu anasema yauma yukshafu an saqin, siku itakayokashifiwa miundi ya binadamu miguu yake tukashifiwa vibaya sana. Baada ya kukashifiwa, yani kwa kufanywa ing'ang'anae kama kijiti, utafikiri mtu mguu wake mtaimbo. Mtaimbo huo aliouzoea kuvunjia mawe, mguu wa mtu ulikuwa kama mtaimbo umenyoka hivi. Wayudauna ila sujudi, na watatakwa waambiwa, haya sasa, kama ni kweli mlikuwa Waislamu, kama ni kweli mlikuwa mmeswali kule, sasa na hapa vile vile onyesheni mbele ya kadamnasi ya watu, hebu poromokeni kusujudu basi. Wayudauna ila sujudi, na wataombwa, watatakiwa watu wasujudu. Wapi? Watataka kwenda chini, fala yastatiuna, hawatoweza. Viungo vitang'ang'ana na ardhi namfukuza mtu, inamwambia huku usije, hutothubutu kuweka uso wako juu yangu mimi. Na hayo sio mpaka siku ya Kiyama. Hapa duniani watu huenda Mwenyezi Mungu akaiapa amri ardhi kama mwambia asije huyo, sikusujudie huyo, taka kwenda kwangu huyu. Kila ukijitahidi hapo ulipo ushang'ang'anaa, atahiyatu haikaliki tena. Si kitako cha iftirashi wala kitako cha tarabui, ukitaka kukipractice hakiji. Sikwambii tawaruki ndo kabisa, atahiyatu ya mwisho ile ndo kabisa ngumu zaidi. Kukalia kalio la kushoto, kisha mguu wa kushoto uende kulia na mguu wa kulia unyooke nyuma, vidole vikaya ngumu. Yataka mtu ambaye amekwisha jivunja tokea utotoni, amekwisha lemaa, zoezi kafanya tokea ujana wake, ghafla haiji, haiji hata kurukuu vile vile haiji. Watu wote watainama vizuri sawa sawa, mtu atabakia mgongo wake kama ngamia kapendi kidogo hivi, haendi. Na atahadhari mtu kabla ya kukataliwa na ardhi, kabla ya viungo vyake kukangana vikakataa, atahadhari na mapema. Ndiyo maana tamko la mwanzo katika wasia wa Mtume sasa ataondoka duniani baada ya siku 73, anamalizia maneno yake, yuko katika uwanja wa kutekeleza mambo ya hija, anatoa maneno haya: walihadha hasbul abdul aqil An yakuna taqiyan hatta yakuna mu'tadan tilqaiyan, mpaka awe ni mwenye kujizoesha, azoee kupokea mambo kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, halafu tanfidha, awe tayari laini kutekeleza ma ausana rasulu, yale ambayo ametuhusia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Wa bihadha, na kwa kufanya hivi, sayakunu min kibari almuwaffaqina, atakuwa yeye ni katika wakubwa waliowafikishwa kufanya haya mambo ya kheri. Annajina, yeye atakuwa ni miongoni mwa waliookoka fi dunya wal akhirah, hapa duniani mwanzo ataona kaokoka, mambo yake yote Mwenyezi Mungu anaweka sawa, wal akhirah, na akhira vile vile yatampa uokofu vile vile. Fakun, basi hebu jaribu ku practice, uwe ya akhal islami, ewe ndugu Muislamu, jaribu uwe hivi na wacha upuuzi wa kidunia, wacha ushabiki utakaokusahulisha amri za Mola wako, taa kwa Mola wako. Fakun, haraka haraka, hii ni nafasi ambayo pengine hutompata tena mtu mwingine kukaa mbele yako akakutamkia haya. Huenda ikawa siku zimekwisha za kuishi hapa duniani, huenda hivyo. Kwa nini? Naam, kwa sababu tukirejesha gurudumu letu la mawazo kwenye akili na moyo, tuwafikirie watu wangapi wangapi tuliokuwa tumekaa nao hapa mwaka jana mwezi huu wa Ramadhani. Hebu tufikirie nani na nani nani na nani hawapo duniani, wengi mno, tena waliotofautiana na umri. Wako waliokuwa watu wazima washaota mvi, wako waliokuwa vijana shababi, wako wengine watoto wadogo wadogo hawajabale, na wengine matumboni ya mama zao wametoka duniani huko huko, wamekuja huko hakuna roho kabisa. Kwa hivyo nafasi kama hii si nafasi ya kuifanyia maskhara. Ndani ya maudhui hii, katika hichi kipengele hichi cha takwa, tutakutana na tafsiri mbalimbali za maulama waliofasiri nini takwa, halafu tutakuja kuzungumzia habari ya mauti. Katika mmoja wa waliofasiri takwa ameingia kwenye kadhia ya mauti, miongoni mwa kumcha Mwenyezi Mungu ametumbukia kwenye kadhia ya mauti pia. Tukifika pahala hapo, tutaipata ile faida ya kitu gani mauti na namna gani alivyo mauti na mwanadamu. Laiti angekuwa anajua mtu mashindano yaliyopo ya kwamba wewe na mauti, namna gani mauti yalivyokushinda na namna gani kila siku yanavyokutapia na namna gani mauti yalivyokuwa yanafanya kazi overtime, hakuna kupumzika, yanapotaka tena yanahakikisha kwamba katika ile nafasi na wakati na pahala na hali ambayo imeambiwa kwamba huyu aondoke hivi, mauti yanasema kwamba naam, ataondoka hivyo. Hakuna maskhara. Wewe unazembea, wewe unadharau, sisi twazembea, sote twadharau na tumeghafilika nayo, lakini mwenzetu mauti ni kwamba haghafiliki. Kila wakati yule mjumbe wa mauti yule aliyewekwa malakul maut, kila siku kutwa mara tano anamchungulia mtu usoni mwake kwa kumtizama uswali wewe, adhana ndio hiyo unaisikia. Kutwa mara tano malakul maut anamchunguza mwanadamu, na huku anamwambia kimoyomoyo, adhana umeisikia na umewacha wakati na kupita, unaangalia mechi ya futboli uko kwenye mdundiko, unaangalia wanawake na mung'unyuka, uko katika upuuzi gani na gani, sala imekupita hivi hivi. Tutapambana wakati wa kuja kukutoa roho, utaona sina huruma, sina imani. Wanaziati gharqa, na Mwenyezi Mungu anaapa, na apa kwa malaika wanaochuna roho za watu wa ovu kwa vishindo vikubwa, lakini vile vile wanashitati nashra, na naapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wema kwa upole kabisa na kubembeleza na kuwapa matumaini kwamba hakuna hofu uendako, na huku duniani vile vile usihuzunike kwa unaokiacha vile vile, huku unakwenda katika hali nyingine kabisa. Fakun akha lislami, basi kuwa ewe ndugu Muislamu, muntafian Ni mwenye kunufaika bihadhihi alwasiyati, kwa wasia huu aliyotuachia Mtume wa Mwenyezi Mungu, alazimati, wasia uliokuwa mkubwa mno, allati, wasia ambao badaaha salawatullahi wasalamuhu alaihi, ameuanza wasia huo mjumbe wa Mwenyezi Mungu kaadatihi, kama dasturi yake, kama kawaida yake, fi aghlabi wasayahu, katika aghlabu ya nyasia zake, anapohusia mara nyingi, si khutba ya Ijumaa, si pahala pengine, akianza maneno yake mbele ya Waislamu, basi huwa anaanza bitaqwallahi, kwa tamko la kumcha Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Cheti aanze hivyo Mtume kila kihutubu anaweka mwanzo takwa kwanza, haanzi amali kwanza kuzungumza, haanzi kukataza watu maovu kwanza, anaanza ya ayuha likhwatu lmuminuna ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Liannaha, kwa sababu hiyo takwa, kama arafna, kama tulivyojua punde hivi, kabla dhalika, kabla ya hayo, rasul amri kullihi, ndiyo kichwa cha mambo yote, ucha Mungu kwa hapo. Kwa nini kichwa cha mambo yote? Mtume katamka yeye maneno hayo kwamba takwa hiya rasul amri kulli. Kwa nini Mtume akawacha kiwiliwili chote akatumia kichwa? Ucha Mungu ni kichwa, kwa nini ikawa kichwa? Katamka maneno hayo Mtume kwa ushahidi, kama jaa fi nafsi wasiyatihi wasiyatin ukhra, kama ilivyokuja katika dondoo za maneno yake Mtume kwenye wasia mwingine. Wasia Mtume qala fiha li Abi Dharrin, amesema Mtume kumwambia Abi Dharrin radhiyallahu anhu, usika bitaqwallahi Aba Dharrin, Aba Dharrin, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia hasa waziwazi hivyo. Kisha baada ya kumwambia usika bitaqwallahi, akaweka mbele yake maneno fa innaha rasul amri kulli, kwa sababu ucha Mungu ndio kichwa cha mambo yote. Ai, sasa kwa nini ikawa kichwa? Yani anna taqwa, neno ucha Mungu au jambo la ucha Mungu, binisbati lilibadati, kwa mnasaba na ibada. Tunakuja sasa ucha Mungu kwa mnasaba na ibada mbalimbali. Kuwepo kwa ucha Mungu kwenye ibada, karasi binisbati liljasadi, kama mfano wa kichwa kwa mnasaba na kiwiliwili cha mwanadamu aliyekamilika, si mgonjwa wa akili, binadamu yuko mzima kabisa. Basi kule kwenye kichwa chake kule ndo kwenye matukufu yake yote, na mwenyewe anajijua kwamba mimi kichwa changu ndo chenye mambo. Kwa hivyo hata kama atapanda chombo inshallah, kwa mfano pikipiki vile, kama anao uwezo atahakikisha kwamba anapata kofia la kuprotect kichwa chake pindipo akipatwa na ajali ghafla. Anaachilia mbali mikono, anaachilia mbali kifua na tumbo, anaachilia mbali magoti na miguu na nyayo, ana haja nayo, lakini kichwa kwa kuwa ni rasil amri, mambo yake yote yako kichwani, basi atahakikisha ana mkofia mkubwa wa chuma kauvaa, ndiyo sasa anakwenda safari yake, kwa sababu ikitokezea ajali ghafla, basi kama atajipiga kichwani, iwe kofia ile imsitiri, kofia imlinde na hatari ya kufunuka lile kifuniko la kichwa. Sasa tukija kwenye wasia wa Mtume, kwa nini akasema ucha Mungu, neno takwa hiya rasul amri kulli? Naam, anna taqwa binisbati lilibadati, ucha Mungu kwa mnasaba na ibada, karasi, mfano wake umekuwa ni kama kichwa, binisbati liljasadi, kwa mnasaba na kiwiliwili. Kama annahu la hayata, kama vile vile maana yake itakuwa kama hakuna uhai lilinsani, kwa mwanadamu, biduni rasin, kama kichwa hakipo, basi vile vile kadhalika la maana lilibadati biduni taqwa, hakuna maana ya kufanya ibada kama hakuna ucha Mungu. Najitaabisha bure, unajitaabisha bure kwenda kwenye kiamu laili, kuacha usingizi wako, najitaabisha bure kuinama na kuinuka kwa kuswali, Utajitaabisha bure mja kwa kukaa na njaa mchana masaa 12 na kiu nyingi imekushika, na ilhali ya kwamba funga imekosa ucha Mungu. Basi kwa hivyo la maana lilibadati, kama vile ambavyo hakuna uhai kwa mwili ambao umekosa kichwa, hakuna vile vile maana ya ibada kwa ibada ambayo imekosa ucha Mungu. Na hapa ndipo tunapoondokea mwanzo kwenye wasia wa Mtume, tunazungumzia habari ya takwa. Ibada zetu tuzitengeneze kwa sababu ziwe na ucha Mungu, tuzijengee msingi wa ucha Mungu. Iwe mtu nia yake ni kumcha Mwenyezi Mungu, anafanya mtu achokifanya cha khairati, anataka radhi za Mwenyezi Mungu, na atapozitaka radhi za Mola wake lazima ataonekana kwamba anazitaka kweli. Tutakuja katika tafsiri ya takwa, wanavyuoni wamehangaika.